Wanasema kuomba si kukubaliwa.
Ndio.
Ila kwa njia ya mjumbe wa Baba Mtakatifu niliambiwa kwamba Baba Mtakatifu amepata barua yako ya kustaafu.
Ndio. Okay.
Hilo. Na baada ya hapo nikaambiwa kwamba uendelee na shughuli kama kawaida mpaka hapo utakapoambiwa. Na hivi basi nilikuwa naendelea na shughuli kama kawaida kuongoza jimbo hili, na mpaka ikafika hiyo tarehe
9.
9. Tarehe 9 baada ya chunguzi, baada ya utafiti uliofanyika na Roma kwa njia mbalimbali, basi wakagundua kwamba Baba Padre Wolfgang ndio wa kushika jimbo hili.
Wewe binafsi sasa, baada ya toka ile siku ya kwanza ulisema ni tarehe
Kama 28 hivi.
28 ambao ulitaarifiwa sasa kabla ya tangazo hilo kwenda kwa waamini wote. Wewe binafsi ile mara ya kwanza ulipopokea hiyo taarifa ulijisikiaje na matamanio yako yalikuwaje kuona kwamba sasa unapata mwandamizi wako?
Nilifurahi. Nilifurahi kwa sababu kile nilichokiomba nimekipata. Neno la Mungu linasema mawazo yangu si mawazo yenu.
Ndio.
Mungu anatuambia. Na hivi ingawa pengine nilikuwa nafikiria kwamba angekuwa huyu au angekuwa yule, nilifuta mawazo haya. Nilifuta mawazo haya